معاشر المسلمين، باسم ربي الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معاشر المسلمين، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. فإن من أوجب الواجبات التي أوجبها الله علينا ولكن غفل عنها كثير من الناس مع الأسف الشديد بر الوالدين. يقول الحق تبارك وتعالى كما في الإسراء: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال عليه الصلاة والسلام: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف من أدرك أبويه أحدهما أو كلاهما ولم يدخل الجنة. Enyi waja wa Allah, awali yote tuhusiana kunako swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kuyafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaamrisha na kuachana na yale ambayo Allah ameyakataza kupitia mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya usia huu, hakika katika mambo ya wajibu ambayo Allah tabaraka wa taala katuwajibishia ni swala zima la kuwafanyia wema wazazi wawili, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anasema katika sura al-Isra, kwa hakika amehukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Hali kadhalika muwafanyie wema wazazi wawili, na ikiwa atafikiwa mmoja wenu katika hali ya utu uzima wa wazazi wake, wakiwa wote wawili au mmoja wao, basi asithubutu kutoa maneno mabaya, asithubutu kuwakaribia, na awe na huruma na azungumze nao kwa maneno yaliyokuwa malaini. Kisha asiache kuwaombea dua, aseme: ewe Allah, na kuomba wahurumie wazazi wangu kama ambavyo walivyonilea kwa huruma nilipokuwa mdogo. Enyi waja wa Allah, kwa hakika watu wengi tumeghafilika, la siyama katika zama hizi tumekuwa bizi na maisha mno, tumeghafilika kunako haki hii ya kuwafanyia wema wazazi wawili, haki ambayo ni wajibu, ambao umekokotezwa na kutilia msisitizo. Allah tabaraka wa taala akautaja wajibu huu baada ya uwajibu wa kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala pasi na kumshirikisha chochote. Hii inaashiria ukubwa wa jambo hili, ndugu zangu katika imani. Hali kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, amekula khasara kisha ameangukia pua na kula khasara kisha amekula khasara yule ambaye atakayedirikiwa katika uhai wake na wazazi wawili, ima mmoja au wawili, katika hali ya utu uzima, kisha mtu huyo akashindwa kuwafanyia wema na akaingia motoni. Kwa hakika hii ni hasara iliyokuwa kubwa, ndugu zangu katika imani. Hatuna budi kuwafanyia wema wazazi wetu. Fikiria wewe ulipokuwa mdogo, ulikuwa hujui lolote, ulikuwa huna chochote cha kufanya, wenyewe wamesimamia malezi yako, wametoa muda wao, wametoa nguvu zao, wametoa gharama zao kwa ajili yako wewe, na walikuwa wana uwezo wa kufanya chochote kwako wewe, na hali ya kuwa wewe hujui, lakini kwa huruma yao na mapenzi yao wakulea mpaka umefikia hatua Allah tabaraka wa taala akakupa akili, akakupa uwezo. Hatuna budi kukumbuka ihsani za wazazi wetu, kwani huu ni wajibu ambao Allah tabaraka wa taala akatuwajibishia. Wa ila huna نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك.